Sehemu ya kombora imeweza kuanguka katika mkoa wa Lipetsk katikati mwa Urusi, viongozi kutoka mkoani humo walisema, lakini pia wakaongeza kwamba hakuna taarifa ya majeruhi yoyote, ila baadhi ya mali zimeharibiwa katika eneo hilo. Serikali ya mkoa wa Lipetsk ilisema kwenye jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba mgomo wa masafa marefu ulioanzishwa na jeshi la Urusi dhidi ya viwanda vya ulinzi vya Ukraini na miundombinu ya nishati ya gesi uliunganishwa na tukio hilo bila kutoa maelezo zaidi. Pia hata wizara ya ulinzi huko mjini Moscow haikutoa maoni zaidi kuhusu hilo. Ugavi wa umeme katika baadhi ya makazi katika wilaya ya Yeretsi umetatizwa kutokana na kuanguka kwa hatua ya roketi, mamlaka ilisema na kuongeza ya kuwa wafanyakazi wa huduma za shirika walikuwa wametumwa katika eneo hilo kukarabati miundombinu. Mapema kabisa siku ya Jumamosi, pia vyombo vya habari vya ndani viliandika ya kwamba wakazi wa kijiji kimoja walikuwa wamesikia kelele kubwa na kisha kuripoti kukatika kwa umeme na usambazaji wa maji pamoja na shida na huduma ya simu za rununu. Kulingana na chaneli ya Baza, Telegram imeandika hadi makazi 540 ya watu binafsi katika takribani makazi sita yangeweza kuathirika. Siku ya Jumamosi pia asubuhi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kwamba mgomo wa kikundi ulifanyika usiku kucha dhidi ya vituo vinavyounga mkono shughuli za eneo la kijeshi na viwanda vya Ukraine, ambapo maafisa wa Ukraine walisema ya kwamba walithibitisha uharibifu katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na miundombinu ya nishati katika mkoa wa Poltava na sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia, ambapo pia kulingana na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, alisema shambulio hilo lilihusisha makombora, ndege zisizo na rubani na mabomu. Mkoa wa Lipetsk haupakani na Ukraine moja kwa moja, lakini unapakana na mkoa wa Kursk ambapo vikosi vya Moscow vinaendelea kurudisha uvamizi wa Ukraine, ambako pia mapema katika mwezi uliopita inakumbukwa kombora la Ukraine la S-200 liliweza kunaswa kwenye mkoa wa Lipetsk. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kwamba kombora hilo la ulinzi wa anga lilikuwa limerekebishwa na jeshi la Ukraine ili kushambulia maeneo ya ardhini. Ilithibitisha ya kuwa kombora hilo lilidunguliwa pia kwa mafanikio katika makazi hayo. Mwisho wa taarifa ya muda huu. Pia taarifa zingine zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unanitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa zaidi za kimataifa, hasa kutoka nchini Ukraine, lakini pia huko nchini Urusi.